Na feel tu yani nimeisha. I have nothing to live for, but my son, my nini, my child, something I nataka tu ni live up to, ajue hata kama siko na pesa aje, nili struggle, nili sacrifice, man. Unaona? Nimefanya a lot of, nini na pia Maria amenitoa in a lot of nini. Kuna wakati nilikuwa nataka kunywa sumu. Alafu I don't know bro, hata sijui kwa nini story Maria called me wakati nilikuwa nimekoroga sumu na kikombe. So I don't want, I'm a man. That's some things I need. So usianze ku play victim ati vitu zingine.
But we are open to each other. Mbona huniambii uko na shida, uko na nini? I could have looked for maybe an alternative ya kukusaidia. Mbona sasa umeenda kucheat?
Sasa ungenisaidia.
No.
Unajua kitu ya kwanza uko na condition, utanisaidia aje?
An alternative si hata kama si mimi directly, babe, surely.
Unajua udem ana job, kitu ya kwanza. Ana job, ni mimi ndo nalipa nyumba, mimi ndo na take care of mtoi, mimi ndo na everything, kila kitu. Like unasikia medication, kwanza medication ndo ina nini kabisa.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. It's a fine morning, and definitely not everything is going fine, especially after a very painful encounter. This was one sensitive story that I cannot let slide, and I wish I was having the woman here. But due to privacy, due to sensitivity, and due to so much pressure that is going on as per now, I decided to have the gentleman. We have his part of the story because apparently this guy has been going through much. It has been years full of tears, full of disappointments, full of failures, and just full of less progress. I can't be happy if my sister, my brother, my mother, my father could be going through the same things. That's why I'm having this time. We have this conversation and we share much. I'll only urge team intellectuals, team advisors who are tuned in, kindly help us where possible. Meanwhile, we want to listen to his side of the story because there are so many things he talked about, even though not very many people could have been keen. And like I always say, never judge. We all look smiley and happy before the rest, but who knows how many wounds we wound. And at the same time, you never know, never throw stones at a brother. We go through much, guys. Take this opportunity, pray for your brother, check up on your sisters. Things are not well and things are going tough. It's never easy. And we are having different battles. Anyway, karibu sana. Thank you for coming through.
Asante.
Na niliona tu urge nikuite, we have this conversation, mwalimu. We know much. Apparently, who knew if we could have ever met, but here we are anyway. Sijui tuanzie wapi, but pole sana kwa hiyo msiba ya mama kwanza. Na let's hope all will be best. And for the acha tu tukuwe na hopes for now. This is your how many years in marriage sasa?
Marriage, nimekaa in marriage. It's not really a marriage, it's long-term relationship.
Oh, actually uliita long term relationship.
Yeah, so
How was it kwani? Ebu tuanzie, were you like forced ama nini ilihappen?
5 years.
What has been leading to all this ukianzia tu mwanzo?
Me and Stella, we've been together for 5 years. Tumekaa pamoja. It was a good life. Nilimjua akiwa college. Right before aingie college, so alikuwa anataka kuingia college, so tukapendana tu, ile vile mnaweza pendana na mtu. So tukachukuana tukaanza maisha. Alafu vile tu tukakaa pamoja college, ikabidi amesare juu manze sasa kukaa hivyo, mi na yeye college, ikasema funds kidogo zina nini kidogo. Hata mzazi wake akakasirika. By the way, we are not in good terms na mzazi wake because alikataa kuingia college, unaona? So tumekuwa na yeye for 5 years.
Hizi vitu ulisema unapitia, Hizi stori za ku lose children na hizi vitu zote, acha tuanzie. You have one kid ama ni wawili?
And one kid.
One kid. How many kids have you lost so far?
She has had a miscarriage of two miscarriages.
Jaribu tu. No, it's tough, but at times from your story at least one or two people wanaweza learn one or two. Or there's a soul out there who is going through the same thing as you, or maybe could be a team of people who could help hapa na pale. Hizi shida zote mliambiwa ni juu ya nini?
Me and Stella, from the first day nilimeet na yeye, aki nilikuwa najua she was the perfect person for me. But on that year, second year I think so, she was diagnosed with a condition yenye ilifanya at first it was, I still have a, sina issue hata akiwa na hiyo condition because nilimpenda for better and for worse. But hiyo condition wakati ilianza kuwa severe, ili mpaka ika lead to two miscarriages. Hapo ndo nikaanza kuona iko serious, na ikafika point mpaka hata yani zile normal relationship, zile normal relations mi na yeye inakuwa noma, like hata tuwezi have sex na yeye, like it's so painful for her. Like hata niliacha mambo ya sex na yeye. Mimi I'm in my youth, no, unaona mi bado, as much as I'm a parent, bado mi ni kijana, kuna zile vitu nafaa kama mwanaume, lakini I cannot do that with her, no. Mi na Stella tumepitia tu mambo mob jo, yani ukiniona tu
Ukisema alikuwa diagnosed, unaweza share the disease?
I really love her and I respect her so much. So that's something I cannot share hapa kwa nini.
How much do you spend on that?
Condition yake ni severe, inahitaji I take an injection per week. Na imagine one injection ni 10,000. 10,000 per week. Hebu piga hiyo per month. Hiyo ni how much?
40.
40,000. Mimi ni high school teacher. Na earn 50,000 net ni gross pay. Ukitoa deductions za tax nabakisha 42,000. 42,000 eka kwa hizo drugs, hizo injections. I need to buy her food. I need to pay the rent. Sometimes nafeelingi tu yani ni kama
Unaishi kwa nyumba aina gani?
naishi kwa bed sitter.
Hizi time zote the parents even helping you, anyone helping you ama how do you beat hizi kila kitu juu I'm assuming ukishatoa 40K unabaki na 2K. How do you survive the whole of this month uko na mtoto na uko na yeye, ama kuna kazi anafanya, ama where do you get other money from?
Sometimes mi najaribu kujikaza, parents wangu niko in bad terms now. Since I'm a breadwinner even at home, I have younger siblings nafaa kuwa providea, but since nilianza relationship na Stella, I don't send money back home because pesa zote nazitumia kwa medication yake. So hata home siko in good terms now with my parent, my own blood, my parents siko in good terms now. Stella yeye hafanyi kazi, I just take care of her and the child. Hawezi fanya any job because of her condition. No. So I have to hawk. I have to hawk. I have to find alternative means za ku survive.
Una hawk nini?
Pale shule na pale high school mahali nafunza, niko na side hustle pale, nauzia Those students nauzia mandazi. So imagine naamka 4 a.m. kila siku na bake mandazi, najaribu ku niifikishe in time because saa moja wako na nini, wako na wanakunywa chai pale shule, nafaa niuze hiyo mandazi saa saba. The kids, students pale, as much as I'm doing it for the business, kuna ile respect ambayo students hawanipei, na mimi kama mwalimu inaniuma sana. Na feelingi tu sometimes, yani those kids, those students don't even look to me as a role model, na nafeelingi ni kama ni kama tu yani hii life hawezi make it because kama huyu ni mwalimu anauza mandazi shule. I don't give them any source of inspiration, but I do it nevertheless. Hata shuleni sometimes, walimu wanakuwaga so empathetic. Walinichagua class teacher, na nilijua tu walinichagua because they feel sorry for me, unaona? Na nilifeel yeah, it's a good thing, but na feel tu yani value yangu kama amani so inakuwa demeaned every day. Najaribu tu, wanajaribu kuni make ni feel vizuri, lakini bado na feel tu yani na feel tu there's something tu inani kwanza ndio wakijaribu hivyo, hata sometimes washanifanyia harambee, wakanichangia, wakanipa pesa because they know my situation. Hakuna yani inaniumaga tu sometimes because hata tukiengage na other walimu kwa nini, I watch my comments. I should be humble because they know my weakness, eh? They know how to attack me. They can just say something and I just break down, unaona? So I just feel like mi na feel too sometimes my life is just so unfair.
Do you ever even have someone you talk to, maybe someone una seek advice and then, ama mtu tu confidant wako mwenye mnaweza share nayo 1 2 3 at least, because at this tempting time vitu zinakwanga mingi.
Mi ni mtu very introverted, so ku open up kwa mtu it's very hard. But this one person ali notice. There's one colleague nilikuwa nafunza naye high school ingine nilikuwa nafunza huko. So that colleague noticed my behavior change. Alikuwa anashinda kila saa akinisumbua, akiniambia, "Hey, something has changed in you." Like najaribu tu kuact cool, but anasema tu there's something, eh? So nili feel I cannot play strong for too long. Ikafika tu mahali nika collapse. She knew, her name was Maria.
Oh, ni Maria moja.
Yeah, Maria. Maria si ati tu mpango wa kando. Maria is just more than a mpango wa kando. Maria is just my confidant. Maria is my safe space. Nikifeel tu yani na relapse ama nafanya anything, then nafeelingi tu Maria ndo ananielewa. Maria, najua Maria, nafeelingi point Maria, kwa nini Maria na ananielewaga is, she was once somebody's wife, but aka lose the husband. No, No, the husband died.
Waliachana? Oh,
So she is a widow, but she doesn't have any kids. Yeah, so nafeelingi tu anything nikiongea naye ana relate tu, unaona? So Maria amekuwa tu yani huyu tu ndo msee naweza feel tu yani ananisaidiaga, unaona? Ni sometimes nafeelingi tu kwanza nikiwa kwa ambience yake nafeelingi very warm. Nafeelingi sometimes I cry before. Wewe bro, ushailia?
Sometimes when things go too much, tears.
For a man, ukiona mwanaume analia, ujue amefika mwisho. Like breaking down, like before a woman, unaanza kulia machozi. It's
Yeah.
Maria.
Your wife hata mkishare na hizi stories, what is her contribution ama yeye anaonanga aje?
My wife is just, I don't know, mahali imefika hata sijui hata ni describe aje. Unajua kitu ya kwanza niko na nampenda tu sana. Na as much as na feel it will be so unjust for me to just bring another woman in this nini, na naanza kufeel like sometimes ako so like nishaijaribu kumwongelesha kuhusu hiyo story, mwambia, "Babe, hey, kuna nataka tu yani ni feel space, nataka tu yani ni feel like a man again, nataka tu to feel, to go back to my normal life." Nishamwambia, "Manze, nilete Maria." Of course Maria namjua. Maria anajua everything about Stella, anajua condition, anajua my kids, anajua mpaka mahali naishi, anajua every, hakuna kitu Maria ajui. So nishaiambia my wife, eh? "Hey, what if nilete another wife in the picture, eh? Because we cannot continue like losing kids there, kila wakati bana." Na doki ameshatuambia ni this chronic disease that haiwezi tibiwa at first, unaona? So nishaijaribu kumguzia story ya Maria, lakini ai, kila wakati nikimguzia she either breaks down ama tunaanza kupigana, inakuwa vita, unaona, inakuwa vita kwa nyumba. So I try as much as possible to avoid your story because hatuwezi come to a conclusion, unaona? So mimi story ya Maria na nikiguzia my wife atakagi. Though Maria understands me, like nishamwambia my wife's response to everything, but yeah, hakuna siku ashaanza kunikashifu ati, "Hey, you're not convincing her enough." No, imagine hajawahi. Maria is just, and I feel nafeelingi tu Maria is heaven sent. No.
Na sasa when you are going through all this thing na isn't it risky sana? Hata saa zingine unajipata maybe ukiwa peke yako, is it something dangerous? 'Cause unaweza pata you can make even irrational decisions.
Shy. I've tried to take my own life more than 10 times. Nimejaribu, kuna wakati nilikuwa naenda shule, nikaamua, what if I nivuke hii barabara, there was a trailer coming, niende ni jump before hiyo trailer inikanyage, nimalize, nitoke kwa hizi mashida zote. Lakini the thought of leaving my kid with my wife with a condition, unajua I'll be putting them in hell. Nitakuwa na nitawa aki nitamaliza. So I think that's the only thing that inanifanya tu nisiende to that level. Nimeenda juu ya building, kuna building nimeenda huko juu, najaribu kuruka chini, soldiers wana notice something fishy, they call, wakakuja wakanisave because nilikuwa nataka kujirusha ni because hii life mahali imefika na feel tu yani nimeisha, I have nothing to live for, but my son, my nini, my child, something I nataka tu ni live up to, ajue hata kama siko na pesa aje, nili struggle, nili sacrifice, man, unaona, nimefanya a lot of nini, na pia Maria amenitoa in a lot of nini. Kuna wakati nilikuwa nataka kunywa sumu, alafu I don't know, bro, hata sijui kwa nini hii story Maria called me wakati nilikuwa nimekoroga sumu na kikombe. Maria called me, called my phone. Yeye ndiye alinizubaisha, akanicall, tukaongea. I found myself smiling again. Imagine, after hapo the thought ya kukunywa sumu ikaisha tena. She is, yo, mi kukua hapa is just a miracle, bro. Like hata sielewi. Sometimes I just.
Do you regret at any point getting in marriage?
Mi vile marriage imenionyesha, Kweli, usema tu kweli, honestly speaking, mi na regret marriage. For me, it hasn't worked. It didn't work. I don't know. I don't know if it will ever work for me, because I feel like I live in hell every time I feel about marriage. I think about marriage. It's so hard for me. Seriously, marriage for me, yeah, and I regret. I regret marriage kabisa.
Saizi, if you ask, what do you think is the next thing? What would you wish for saizi? You as an individual too. Ama what is your end game? Because at the end of the day, sasa hizi ziko uyatake. What will make you settle and even feel comfortable for once as a man? Or even feel a bit relieved?
When all of this goes away, nikifeel if I ni have my normal life back, ifike point nianze, nirudi kwa hiyo maisha where I was good with my parents. I could go out with friends. Nowadays I don't have even, sina hata marafiki. Marafiki wenyewe wananikashifu tu, like tukiongea kidogo I cannot relate with them because most of them have their lives, have gotten their lives together. Mimi kila wakati ni, I'm trying to make ends meet, nini kila wakati, I sija feel, sina rafiki ule ambaye, a male friend, ambaye ni, tuna relate na hii situation. No. Most of my friends kwanza wananikashifu sana because I have friends wenye sometimes hata tuki hang out wananitia pombe, but mi na feel, do I really have the luxury ya kunywa pombe na niko in such a nini, such a situation? Nitaenda nianze kukunywa pombe? Not really. So na feel, ni kama ningekuwa tu na that good life, that happy life with my wife, all this condition itolewe, ama ni feel tu yani, personality ya Maria ikuwe embodied na my wife. Everything about her is so perfect, eh? My wife aki embody that minus the condition, hizi shida zote ndafeel ni kama zimeniondokea. I just need to make peace with my life. Na feel nikifika hiyo point naweza kuwa nimefika hapo tu. Naweza.
From my side, I can just say, ladies and gentlemen, this is one painful story that I want to do a follow-up, because normally I love doing both part of the stories in order to get what is the most articulate direction that should be taken. But just this to send to everyone watching this, never judge. Everyone goes through some deep shit outside here. Just stay tuned. I'm still giving you more of this story. I want to listen to the wife who felt uncomfortable coming today. But any moment when she feels okay, she'll come. We'll have a talk. I'll even have a talk with Maria. We'll have a talk with everything, so that we may not rush making irrational decisions. We want to have a very candid solution and something very good, which is a win for them and a win for all of us. Because at the end of the day, I will not say I'm okay until we see this family smiling once again. It's that painful, but till next time, remain strong, pray for us. See you when you see us. Adios.